Naam.
Open scene yake, meli ya Kiingereza iliyobeba askari wa Kali
Naam. Na KR. Lakini wale zaidi wakijiona kama Burma Infantry zaidi Burma, ilikuwa ni special force ile.
AKR wale Kali Bama, mvua inanyesha na ile aerial shots inakaribia unaweza ni kuland, inaitie nanga, askari anatoa oda ya meli kutia nanga pamoja na askari ambao tayari wameshajiandaa, wamejipanga, nafikiri kwa mstari labda wanashuka, mvua inanyesha, wanatembea
Mm. Okay. Eh. Mm. Eh. Bwana Ali anakuambia, anasema nyuma na rucksack na bunduki na buti, anasema nikitia mguu kwenye ardhi mguu wote unazama na mvua na akasema ndo nikajua kama sasa mimi nimekuja kwenye vita.
nazama naingia vitani.
Eh.
Sasa hiyo ndo open scene, filamu inaanza.
Mm.
Tunafika mpaka
Alafu unajua hapo Ali ana umri gani?
ilikuwa ni 16.
16. Lakini mzuri ule amepanda juu, ndio maana ongeza kama miaka 16 ni mtoto mdogo.
Mdogo sana, ni kweli.
Mamake alikuwa analia mpaka anazimia, anajua watoto wakwenda kufa hawa, hawarudi hawa wanangu hawa.
Ni kweli, ni kweli.
Naam.
Kwa hiyo wanafika ile kwenye kambi, eneo limechafuka matope.
Mm. Unajua kuchimba sasa nani mahandaki.
Kuna scene pale nikawa nimeiandika ile kama kupiga gwaride kwamba mmefika na hamtakiwi kupumzika, mtakiwa mchimbe mahandaki.
Mm. Mm. Mm.
Umeona? Wanachimba. Kwa hiyo hivyo ndivyo filamu inaanza.
Mm.
Na kupiga zile tunaita ni kama cutaway tuseme za kuchimba mahandaki, baadaye wako front kwenye battlefield ile wanapigana na Wajapani vita.
Mm. Usiku ule ule, kwa sababu habari zilikuwa zimekuja Dar es Salaam kwa Ali Sykes amekufa kabla kufika Burma.
Ilikuwa kabla ya kufika.
Na wamemsomea hikma. Wale wenzake kumwona pale kuwa Ali yuhai, umempigia simu Abdu kempu nyingine. Abdu alikuwa anavaa V
Alikuwa hivi,
na kafi ilikuwa tayari, lakini anasema Abdu kachukua Land Rover, jipu yake, jipu yake, anasema kaja kambini kwangu kuniona kwa Ali kweli uhai, na akaleta habari nyumbani kwa Ali hajakufa yu hai.
wala hajachukua nanili yake jeep ile dereva wake.
Bwana Ali kinaambia Samadi, mimi nimesema kitu niko duniani hapa hapa.
Kuna sini moja wakati Abdu anarudi, wanarudi, nimefanya mzee Christ na familia yake, Bi Mruguru na Abasi akiwa mdogo, naenda kumpokea.
Mm. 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 Mm.
Nimefanya kwamba watu wanaenda kuwapokea watoto wao kutoka vitani.
Mm. Mm.
Sasa wanamuuliza Ali yuko wapi?
Ali Eh. Bwana.
Wanamuuliza Ali yuko wapi? Sasa Abduli alichojibu anawambia hayupo. Sasa wakiangalia watu wengine ambao ndugu zao wamefariki wanalia, Bi Mruguru bidi aanze kulia tena, anajua tena hayupo, hayupo, amefariki.
Mm. Mm. Alijamship Mombasa ndo kenda kuonana na Peter Komo.
Na Peter Komo, umeona. Sasa anamwambia hayupo, anaanza kulia vipi? Sasa hii ni drama za kifilamu.
Mm.
Anakuja mzee mwingine ambaye wanafahamiana na Christ.
Mm. Mm.
Sawa, umeona hivyo analia, vipi? Anambia ina maana Ali kafa tena? Kwa sababu scene ile ya kwanza alikuwa kwamba ilisemekana amekufa. Kwa hiyo sasa taarifa zilikuja hajafa. So maisha sasa hivi maana ndio amekufa ukweli ukweli.
Bwana Ali, Bwana Ali, Bwana Ali ukikaa naye ukizungumza naye anarudi, anatoka kule kule juu anarudi chini. Bwana Ali aliwatesa sana wazee wake sana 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 sana.
Ule usumbufu ule.
Maki Nairobi kakaa kuanzia 45 mpaka 47 ndo amerudi hapa. Kule alikuwa yeye na Peter Colm wamefungua bendi kutoka wamechukua muziki kutoka Rhodesia,
Kabisa.
wakafanya bendi pale na wakafanya biashara. Bwana Ali ana mkono sana wa pesa, ya mapesa. Bwana Ali anasema mimi nimeshika pesa nikamwambia anyway. Wallahi.
Alhamdulillah, nashukuru nimesoma kitabu na video nyingi, kwa hiyo almost na zinaniliu. Kwa hiyo kitu kikubwa.